Ngomaza mnautaka wenyewe. Ukiona tu mkaka ana sura mama yake au mkaka ana hela, unatafuta kizazi kilipo unamzalia. Nakwambia nina shida ya mtoto. Alafu baadaye unaanza kuhangaika mtandaoni, oh, anihudumia, anihudumia. Mlikubaliana wakati wa kuzaa? Mmejiona wiki mbili tu mmejishikisha mimba. Mwenzio alikwambia ana uwezo wa kulea mtoto. Aya, hana uwezo, akikupa 200 300 unaanza kulalamika, wewe nilozaa naye ni ile. Mlikubaliana kuzaa? Kama sio nyege zako za mkononi wewe. Kuona tu mkaka watu labda ana uwezo wa kujilisha mwenyewe, umeenda ndani kwake umekuta mashallah unaikokomola mimba ilipo. Mlikubaliana? Na kama ilikuja kwa bahati mbaya ndio ukubali na hizo hizo huduma za bahati mbaya. Kuzaa malengo, na ikitokea bahati mbaya kubaliana na mipango iliyotokea. Mnaanza midomo, oh, anijali anijali. Kakwambia na uwezo wa kujali mtu. Imetokea bahati mbaya, kubaliana na matokeo utakachopewa, rizika. Maana dada sasa hivi na nyinyi mnajifanya mna vizazi vya milangoni, mkiona watu wana kashilingi au ukiona ukimpenda wewe tu unatafuta kizazi bila makubaliano. Ndio ukubali na matokeo. Ukipewa 100 200 shukuru Mungu. Msiwaweke roho juu watoto wa watu kuwaona kama wakosefu sana, nyinyi wenyewe na vizazi vyenu vya milangoni.